Sawa, golikipa mwingine ukiachana na Musa Pinpin Camara ni golikipa wa Young Africans Djigui Diarra, amekuwa bora na kikosi cha Young Africans, na tuzitazame takwimu zake mpaka hivi sasa, wenyewe wanamuita screen protector. Takwimu zake zipoje ndani ya kikosi cha Young Africans? Djigui Diarra ameshiriki katika michezo 10 ndani ya kikosi cha Young Africans, dakika ni 900, amefanya save 7, amepata clean sheet katika michezo 8. Diarra ni mzoefu kidogo sasa hivi katika ligi kuu yetu, anazidi kutoa somo.
Mimi Diarra bado namweka kama pai wa magolikipa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Yes, naheshimu sana kiwango cha Kamara ambacho uko nacho. Kwa nini nasema Diarra namweka kama pai? Performance ambayo amekuwa nayo katika kikosi cha Young Africans katika misimu yake miwili ambayo amekuwa na Yanga, mitatu ambayo amekuwa na Young Africans, amekuwa ni goalkeeper bora, goalkeeper ambaye ana vitu vingi sana. Kwa mfano, ni moja ya goalkeeper bora katika footwork, yani uwezo mkubwa wa kukaa na mpira mguuni, sijaona goalkeeper kumfikia hicho kitu, na pia ni goalkeeper mzuri sana kwenye shot stopping. 1v1 ni mmoja goalkeeper ambaye amekuwa katika kiwango bora. Inawezekana hajana performance nzuri msimu huu kulingana na idadi ya magoli ambayo ameruhusu, ila bado haiondoi ubora wa Djigui Diarra, ila bado ni goalkeeper ambaye kwangu I respect potential yake, na naamini huu ni moja ya sababu ambayo tunamuona Kamara hivi sasa. Kwa sababu gani? Kila mtu anayesajili goalkeeper anamwangalia Diarra. Tunataka kusajili goalkeeper ambaye anaweza kucompete na Djigui Diarra kwa kitu ambacho amekifanya. Unajua tulikuwa na Aishi Manula ambaye amekeep kiwango chake kwa muda mrefu, alikuwa anakosa mtu ambaye anaweza akampa ushindani. Ujio wa Diarra ni kama vile umeongeza ushindani na uchachu katika eneo la goalkeeping. Kwa mfano sasa hivi goalkeeper wote ambaye anacheza unaambia huyu goalkeeper ana footwork, huyu goalkeeper ana nini, kwa sababu ile modernized goalkeeping skills.